Watabibu, tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment. Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Kwa kazi kubwa walioifanya kuhakikisha chuo cha mafunzo Ihemi kinarudi katika historia. CCM oye! Ninaomba nichukue nafasi hii tena kuwashukuru na kuwapongeza wote chini ya jemedali wetu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Iringa na timu yake kwa kazi nzuri walioifanya. Kwanza yeye akiwa ndio mwenyekiti wa kamati ya mpito ambayo iliteuliwa tarehe 18 mwezi wa 12 2019 chini ya mlezi mheshimiwa wetu waziri mkuu mstaafu ndugu Mizengo Pinda. Ndugu mwenyekiti, hongera sana kwa kazi nzuri. Sambamba na hilo, nitakuwa si mnyimi wa fadhila nisipowapongeza sana viongozi, uongozi mzima kuanzia mwenyekiti wa UVCCM na timu yake, kamati tendaji kwa kazi nzuri walioifanya ya kuhakikisha chuo hiki cha Ihemi kinakuwa na uhai kama mnaweza kuona jinsi uhai unavyoonekana. Hongereni sana. Ninaomba ndugu yangu katibu mkuu wa vijana unifikishie salamu hizi kwa mwenyekiti wetu wa vijana taifa. Lakini kwa kipekee kabisa yuko mchumi ambaye anasimamia katika eneo hili. Shukrani zikuendee baba, ambaye umejitoa. Tumemkuta hapa siku nyingi, amesimamia haya kuwepo mazingira kama haya. Lusekelo, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Uendelee na kazi unaoifanya na usirudi nyuma, kwa sababu wewe tunakuhitaji kwa ajili ya maendeleo zaidi katika chuo chetu cha Ihemi. Ndugu mwenyekiti, ninaomba niwapongeze wote. Naomba wote tuwapongeze kwa ujumla, hasa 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 wale ambao kwa ukweli wamefanya kazi kubwa. Kwanza, kama mnavyojua, mwaka wetu huu wa 2020 tutakuwa na uchaguzi mkuu. Timu ya vijana wa aina mbalimbali wenye mahitaji maalum, timu kubwa mnayoiona pale, timu ya kina mama na wasichana. Wanawake oye! Wanawake mara! Wanawake ni jeshi kubwa. Jeshi kubwa lenyewe ndio hilo. CCM oye! Kwa kweli niwapongeze sana kwa ushonaji wa bendera ambazo nimeziona, bendera zenye ukubwa tofauti, bendera zenye bei tofauti, ambazo sasa kila moja kulingana na mahitaji yake, kulingana na uwezo wa kifedha, tunamkaribisha Ihemi aje apate bendera. Zipo bendera za viongozi, zipo bendera za kwenye matawi, ziko bendera za kwenye magari, ziko bendera za wa mabalozi, ziko kila aina ya bendera. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii tena kuwapongeza sana. Ninaamini wale wanaonisikiliza tuwakaribishe kuja kuunga mkono juhudi zinazofanyika na Chama cha Mapinduzi, juhudi zinazofanyika na Umoja wa Vijana, ili sasa tuweze kupata yale mahitaji maalum. Lakini pia ndugu mwenyekiti, Nipongeze kwa kazi nzuri ambayo wameifanya ya kutengeneza hizi barakoa za buluu unazoziona. Hizi zimekuja kwa muda mwafaka, hizi zimekuja kwa muda sahihi ambao taifa letu pamoja na mataifa mengine ya nje yanahangaika katika kuhakikisha kwamba tunapambana na virusi vya korona, lakini pia tunavaa kinga kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba vile vidudu basi visiendelee kuenea kwa kila mtu. Ndugu zangu, niwapongeze sana. Naomba nichukue nafasi hii na nitoe wito huu kwa Watanzania, kwa Wanairinga, kwa wananchi wote kwa ujumla, hata katika nje ya Tanzania. Karibuni chuo cha Ihemi, tuje tununue bendera, lakini pia tununue barakoa ambazo barakoa hizi ni za kiwango na bei yake ukilinganisha na bei zile tunazonunua mjini, ninaamini bei zetu tulizotengeneza wanachama wa Chama cha Mapinduzi ni bei nzuri ambaye kila mmoja kwa nafasi yake anaweza akamudu. CCM oye! Basi nichukue nafasi hii tena niweze kuwashukuru sana, nimshukuru sana katibu wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu mwaka jana, kama unakumbuka Mheshimiwa Mwenyekiti na viongozi wengine mlioko hapa, tulipokuwa tunazindua jengo hili tulikuwa na vyerehani 30 tu, na kama sio 30 basi tulikuwa na vyerehani 32. Lakini leo baada ya kazi nzuri iliyofanyika na vijana wetu, nimekabidhiwa tena vyerehani 100. CCM oye! Nitoe wito wangu mwenyekiti wa kamati ya mpito pamoja na timu yako, ninaamini sasa hali yetu ya uchumi wa mkoa wa Iringa itapanda, lakini kitu kikubwa ni utunzaji. Wanasema ukipokea tunza kikutunze. Nikuombe sana katibu mkuu wa vijana kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa, tuzitumie, tuzitunze, kwa sababu hizi ni kama mashine zinapohitajiwa kufanyiwa service kama unavyofanya magari na vyombo vingine, basi vinahitaji kufanyiwa hivyo ili viendelee kufanya kazi, viendelee kututunza. Lakini pia niombe nishukuru sana kwa niaba ya Jumuiya ya Umoja wa Wanawake inayoongozwa na mama yetu ndugu Gaudensia Kabaka ambaye ndio mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake. Nasi tumepokea vyerehani 30 ambavyo tumepokea jumla ya vyerehani 60. Vyerehani 30 vitabaki bara na pia vyerehani 30 vitakwenda upande wa pili wa Zanzibar. Kwa hiyo tuendelee kushukuru sana, na mimi ninaamini kabisa vitu hivi tulivyopewa, hali yetu ya uchumi sasa itaongezeka, lakini pia nafikiri tunatimiza ile falsafa ya kusema Tanzania tunahitaji kuwa na viwanda vya kati. Ndugu zangu, niwashukuru sana waandishi wa habari mlioko hapa kwa ujumla wenu. Ninaamini kabisa kama nilivyosema toka mwanzo, ninyi waandishi wa habari ni daraja, kwani msingekuwepo ninyi hapa, ni nani angejua huku Ihemi kuna shonwa barakoa? Ni nani angejua huku Ihemi kuna bendera? Basi nichukue nafasi hii kwa ujumla wenu, endeleeni kutangaza mambo mazuri yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi, lakini endeleeni kutangaza hii kazi nzuri inayofanyika katika chuo chetu cha mafunzo cha Ihemi. Niwashukuru sana kwa ujumla wenu, kila mmoja kwa nafasi yake. Nawashukuru kwa upendo wenu. Watu wameacha shughuli zao, lakini wameongozana nasi katika tendo hili. Mungu awabariki sana ndugu zangu mnaoshona, niwatakie kila la heri. Mwenyezi Mungu.
Ndugu mtangazaji, naomba nikushukuru sana kwa swali lako zuri, lakini niseme tu katika maelezo yangu nimejaribu kueleza kwamba siasa ni uchumi, na kama unavyoona ni kwamba kiwanda hiki cha Ihemi ambacho ni kiwanda cha mafunzo mbalimbali, si kwa ajili ya ushonaji tu, tunayo mafunzo mbalimbali ya viongozi ambayo pia kitaweza kufanya kazi hiyo. Lakini katika kazi kubwa tunayoifanya ni kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinajitegemea kiuchumi, kwa maana kwamba na sisi kama falsafa ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndiyo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anasema tuko katika kutekeleza azma ya Tanzania kuwa na uchumi wa kati, na mimi ninaamini hii kazi tunayoifanya ni njia mojawapo ya kuweza kujikomboa kiuchumi. Kama hali yetu ya uchumi katika chama ilikuwa ni ndogo, lakini sasa kulingana na kazi zinazofanyika, na mimi nataka nikuambie hapa ndugu zangu ni kwamba hapa kama nilivyosema, kuna masuala ya kilimo, kuna greenhouse upande ule wanalima mboga mboga na mambo mengine, lakini ukishuka hapo chini kidogo kuna ufugaji wa nyuki. Lakini sio hilo tu, sasa tuna mradi wa barakoa, tuna mradi wa bendera. Yote haya ni kuhakikisha kwamba kwanza uchumi wa chama, uchumi wa vijana, uchumi wa wananchi unakuwa wa kiwango kinachokubalika. Lakini sio hivyo, jambo hili litaendelea kutatua tatizo kubwa la upungufu wa ajira kwa vijana. CCM oye! Naomba nitajibu moja, lakini kwa maswali yote mawili kama alivyouliza. Mimi nishukuru, nianze na swala la mwisho kwamba barakoa mitaani zinauzwa shilingi 3,000, lakini Chama cha Mapinduzi kwa sababu kinataka kutoa huduma kwa Watanzania, huduma kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, huduma kwa wananchi wote ambao uwezo wao kama mnavyojua hawawezi wakanunua barakoa ya shilingi 3,000. Kwa hiyo hii sasa inawapa fursa wananchi kuja kununua barakoa za shilingi 1,000 badala ya shilingi 3,000. Kwa kweli Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi hii, biashara ya barakoa kama huduma kumsaidia mwananchi aliye na kipato kidogo. Lakini pia ameuliza ndugu yangu hapa, hizi barakoa zina kiwango. Sisi ni chama imara, chama ambacho kinahudumia wananchi. Haiwezekani tukatengeneza barakoa za chini za viwango alafu tukasababisha mambo mengine. Hizi barakoa ndugu yangu ni za kiwango kama alivyosema Emanuela kwamba tayari wamesha
TMDA wamesha.
TMDA wameshathibitisha na watagonga ule muhuri kuthibitisha kwamba hizi barakoa ni luksa, hizi barakoa ni za viwango, hazina matatizo hata mtu atakapokuwa anazivaa. Kwa hiyo ninaamini kabisa katika hili, na wewe ukaendelea kutoa elimu, uambie wananchi hizi barakoa ni za kiwango, wanunue kwa wingi ili pia tuongeze kipato kwa wananchi wetu. Lakini pia kama alivyosema, barakoa hizi ni rafiki wa mazingira. Kitu kikubwa ni kwamba kishatumika ni kama nguo inaoza haraka. Kwa ni vizuri pia kishaitumia ikachomwa kama unavyochoma labda takataka zingine nyumbani. Lakini pia ni vizuri kwamba unajua mwingine hawezi kujua. Tumeona mtu mwingine anaichukua tena anaifua anaenda kuuza. Nimeona kitu cha namna hiyo, lakini niombe nitumie nafasi hii ndugu zangu, tutaweza kuendelea kueneza maradhi mengine kwa sababu ya kutokuwa makini katika utunzaji wa barakoa zetu, hasa tukihakikisha kwamba nia yetu pia ni utunzaji wa mazingira. Nakushukuru sana kwa swali lako ndugu zangu.
Lakini pia wewe kama mama unahakikisha kwamba zile barakoa sasa ambazo zimetumika unaziteketeza kama unavyoteketeza takataka zingine, lakini pia ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anaivaa ile barakoa kwa namna inavyotakiwa, kwa sababu tayari ukiona hata hii barakoa kuna eneo ni kubwa kidogo kuliko chini, kwa hiyo tunaelekezana tu kwamba hiki weka juu, hiki hapa unaweka chini. Na barakoa hii usipoivaa vizuri inaweza pia ikasababisha virusi vile kuenea. Kwa hiyo ni lazima kidogo unabana pua na sehemu nyingine, ndio maana ukivaa inabidi uishushe kidogo ili kuhakikisha kwamba mazingira yote ambayo yastahili kutoingiza virusi basi inakuwa katika hali safi na salama. Na kwa watoto chini ya umri wa miaka 10 inakuwa si rahisi kuanzia pale, wengine wanaweza kuvaa, lakini tushukuru kwa ombi lako. Nafikiri wanaohusika wamesikia, kwa sababu pia kama mama unaweza ukavaa wewe mwenyewe alafu watoto ukawaacha, lakini ninaamini kabisa tutatengeneza za kila saizi kwa watu wazima na watoto. Nakushukuru.
Yanakwenda, mliona gari inayoingia ndio wataalamu wa TMDA, wataalamu wa viwango.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ningependa na wao wataalamu, karibuni muweze kuona kwamba hivi vitu ni standard, ni quality, hatufanyi vitu from nowhere.
Yeah.
Karibuni sana, hawa ni wataalamu wa viwango. Tunavyozionyesha hizi barakoa, hawa ndio wanaothibitisha na kutoa certificates. Nadhani tuchukue fursa, ndugu mgeni rasmi.
Sawa, mi naitwa Anita Mshigati, ni kaimu meneja wa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Tumefika hapa tukiwa kama taasisi ambayo inashughulikia na kusimamia ubora na usalama wa barakoa hizi ambazo ni vifaa tiba. Kwa hiyo tulipata taarifa ya uwepo wa sehemu hii ambayo inataka kuanzisha utengenezaji, na tumefika ili kuweza kupakagua, na tumeshapata sampuli ambazo bado zinaendelea kufanyiwa uchunguzi ili kwamba ziko kwenye process yani ya kuangaliwa ili kwamba tuweze kuthibitisha. Lakini kwa sasa pia tumekuja kuangalia pia na eneo lenyewe ili tuweze kupathibitisha kama kuhakikisha kwamba pako katika viwango vinavyotakiwa kwa ajili ya utengenezaji. Kwa hiyo tuko pamoja katika kuhakikisha kwamba bidhaa ambazo zitakazokuwa zinatoka mahali hapa ni bora na salama, na ndio lengo haswa la taasisi hii na lengo letu hasa ambalo tumetumwa kufanya mahali hapa.
Na pengine
Barakoa kama ambavyo tumekuwa tukisikia ziko za aina mbalimbali, ziko za aina tatu kuu. Aina ile ya kwanza ambayo ni ya N95, kuna aina ya pili ambayo inaitwa surgical gloves kama hii niliyovaa hapa, I mean surgical mask kama hii ndio ivaa, na aina ya tatu ndio hii ya kitambaa kama ambayo ndio itakuwa kuwa inatengenezwa mahali hapa. Na barakoa ina hizo zote, ile ya kwanza na ya pili, na hizo haswa ndizo zilizopitishwa haswa kwamba zina uwezo wa kuzuia. Hii aina ya tatu nayo inatoa aina inasaidia katika kupunguza maambukizi kwa sababu inakuwa kama ni kizuizi fulani cha kupeleka cha kuzuia hizi bakteria au virus kupita. Kwa hiyo sio kwamba sio kwamba asilimia yake ni kubwa sana ya kuzuia, lakini inasaidia katika kupunguza maambukizi, na ndio maana imeshauriwa kwamba itaweza kusaidia kupunguza, na ndio maana tunaikubali pia.
Hizi
Kwa kweli katika hilo sina sasa hivi sitaweza kusema sana, kwa sababu sisi kama taasisi pia tuko tunafuatilia katika soko, katika sehemu mbalimbali ambazo hizi mask zimesambazwa, kuangalia, kufuatilia kama kuna kitu chochote ambacho kimeweza kunotiwa, yani kuzichukua na pia na kuzipeleka maabara. In fact Jambo hilo tumekuwa tayari tulishaanza kuchukua baadhi ya sampuli na kuzipeleka maabara. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaendelea kuvifuatilia. Ni kweli ndio maana tupo ili tuweze kulinda afya ya jamii. Kwa hiyo hizo ni mojawapo ya kazi zetu ambazo tunaendelea kufanya kila wakati, kukusanya sampuli na kuendelea kuzipima, na tutakaposikia chochote tutatoa taarifa zaidi ya mara moja baada ya kuzisafisha vizuri na kuzipiga pasi.
Na kupiga pasi.
Tunamwonea baba.
Na ndilo hiyo tunalolifanya in fact ndio maana tupo na kupromo.
Labda nikusaidie, waziri wa viwanda ameshapita kwenye viwanda visivyopungua karibu 7 vinavyotengeneza barakoa hizi kama hizi surgical mask, na anaendelea kuagiza zitengenezwe.
Ndio.
Kwa hiyo tuondoe hofu kwamba tutaendelea kuagiza nje. Lakini la pili lile ulilouliza kuhusu changamoto ya barakoa kuzitambua, naomba tuendelee kuzikusanya kama una wasiwasi nayo. Lakini pili, washa moto, puliza. Ukiona moshi unaweza kupuliza, inazima moto, hiyo ni feki. Yaani barakoa kama hiyo surgical mask ukiivaa, ukipuliza moto hauzimi,
Unaweza kuchukua hata kijiti cha kiberiti ukafanya hivyo ukawasha, alafu
ukawasha. Kwa hiyo ukiona tu hivyo, tupe taarifa haraka ili tuweze kumshughulikia huyo mtu.
kizima na maana inaingiza hewa.
Shukuru ndugu mtangazaji, hayo sasa ni maboresho. Unapoanza unaanza na hatua ndogo, baadaye unakwenda na hatua nyingine. Kwa sasa tunachukua tu kama mawazo. Kazi yetu kubwa ya hichi kiwanda ni kuhakikisha zile huduma za msingi katika jamii zinafanyika. Kwa hiyo hata hilo ambalo umelichukua, naamini wasaidizi wangu wameshachukua kama wazo ambalo tutalichukulia na kuweza kulifanyia kazi kulingana na uhitaji utakaohitajika kwa wakati.
Hata bendera za taifa tunatamani zitengenezwe hapa.
Hapa kutakuwa na mambo mengi sana. Ni kwamba hapa sasa hivi tunaenda kulingana na, labda niwaongezeeni kiwango cha suti itakayotengenezwa hapa huwezi ukaiona huko.
Hata suruali na mashati ya kawaida.
Tunataka tutengeneze suti standard, tutengeneze kila kitu standard. Mtu akija Ihemi anapata kitu ambacho ni quality ya hali ya juu. Kwa sasa hivi muanze kusema bye bye kuagiza vitu kutoka nje, mnaweza mkapata vitu hapa.
Tuletee mafundi watu online.
Ninachofanya hapa ni kuleta mafundi wataalam zaidi wenye viwango vya juu zaidi. Tunao wa chini, lakini tunataka tulete wale standard zaidi, ili kiongozi yoyote anapohitaji kitu chochote kinachohitaji ushonaji anakipata Ihemi. Na hawa vijana wameanza kwa spidi kubwa sana. Tunaamini tutakuwa tuna product kubwa sana ya ushonaji katika eneo letu la Ihemi.